Nataka nikwambie hivi, katika uwete ulio nao, huenda ni uwete wa magonjwa, huenda ni uwete wa vita yoyote, maadui wanakuinda mara kwa mara, wachawi wamekuzingira, wameteka nyara maisha yako, wameteka nyara masomo ya wanao. Nataka nikwambie ya kwamba inuka, kwa maana umekutana na Petro na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wangu, nataka mjue ya kwamba katika maisha, hata uteseke kivipi, hata upitie katika changamoto namna gani, hata uteseke maadui ya kuchezea namna gani, wanaokurushia vita ukurushia namna gani, kuna siku utakutana na Petro na Yohana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Wewe endelea kuwa na imani, endelea kumtumikia Mwenyezi Mungu, endelea kufanya kila unaloambiwa ufanye, endelea kumuomba Mwenyezi Mungu, endelea kutolea dhabihu Mwenyezi Mungu, endelea kufanya mfungo wako, endelea kufanya maombi yako, endelea kuamini katika jina lake Mwenyezi Mungu, na ipo siku utakutana na Petro na Yohana, nao wakupigania katika maisha yako, nao wakuondoe katika uwete ulio nao, wakuondoe katika uwete huo wa magonjwa, wakuondoe katika uwete huo unaopitia, uwete wa umaskini, wakuondoe katika aina ya uwete ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wangu ambao mnanifuatilia sasa hivi, nataka mjue ya kwamba katika maisha lazima kuwe na changamoto. Katika maisha lazima tuchekelewe. Katika maisha lazima tutengwe na tufanyiwe yote ambayo tunafanyiwa. Lazima watu watudharau, lazima watupitie. Hiyo ni mpango yote ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na yote Mwenyezi Mungu anaitenda ili tukutane na Petro na Yohana. Maana huyu kiwete alikuwa anadharauliwa. Kiwete huyu alikuwa mara kwa mara yeye ndiye aliyewekwa katika mlango ili aombe sadaka. Mbona hawakuchukua mtu mwingine asiye kiwete? Mbona iwe tu huyu peke yake? Bwana asifiwe. Hasa wewe ambaye unatumika katika mambo kama haya, unatumika na maadui, unatumika na wachawi, unatumika na mapepo, unatumika na wajini ambao wameteka nyara maisha yako, wameteka nyara ndoa yako, wameteka nyara maisha ya mmeo, wameteka nyara maisha ya watoto wako, na masomo hata yao yametekwa nyara. Nataka nikwambie sasa hivi, kutana na Petro na Yohana ambaye atakuondoa katika huo uwete ambao unapitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka ujue ya kwamba katika maisha kuna changamoto, lakini hizo changamoto lazima zina mwisho wake. Katika maisha kuna vita, lakini vile vita lazima vina mwisho wake. Katika maisha kuna maadui, lakini wale maadui lazima wakutane na mwisho wao, ambao sasa ni wakati huu unakutana na Petro na Yohana ambao watakurekebishia maisha yako, watakuondoa katika uwete, watakuambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka na ukatembee. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka katika magonjwa hii, katika jina la Yesu wa Nazareti, na kuondoa katika vifungo ulivyo navyo kwa jina la Yesu wa Nazareti, ondoka katika vita hii ya maadui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Watazamaji wangu ambao unanifuatilia sasa hivi, mjue ya kwamba katika maisha hii ndiposa tufikie mlima, lazima tupambane na kuupanda, tupambane kutoe jasho ili tukaupande huu mlima. Na ili kuupanda huu mlima, wakati wa kuupanda ni wakati wa majaribu, wakati wa kuupanda ni majaribu, wakati wa kutukanwa, wakati wa kutengwa, wakati wa kutumiwa vibaya na maadui. Lakini mwisho utakapofika katika kilele cha mlima, hapo ndipo sasa utamkuta Petro na Yohana. Hapo ndipo sasa utaona kwamba kuna faida juu ya maisha yako, kuna faida juu ya maisha yako, kuna aibu kwa wale waliokutenga, kutakuwa na aibu kwa wale wanaokuchekelea, kutakuwa na aibu kwa wale waliokudharau wakati ulikosa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka ujipe imani ukijua kwamba maisha yako jinsi yalivyo hivyo, jinsi unavyopigwa vita hivyo, kutakuwa na mwisho wake. Unapoamini kwa jina la Mwenyezi Mungu, Yesu atashuka juu ya maisha yako, na atashuka kwa jina la kwa njia wa mfumo wa Yohana na Petro. Maana katika maisha lazima kutakuwa na msaidizi. Naomba ukutane na msaidizi wako ambaye ni Petro na Yohana. Naomba ukutane na msaidizi wako atakayekusaidia kimaombi, atakayekusaidia kwenye vita vya kiroho, ambaye ni Petro na Yohana, watakaye kuondoa katika mbele za maadui, watakaye kuondoa katika mifungo vya majini. Najua ya kwamba wengine wenu mnatumia majini ya mulali, mnatumia mapepo ya mulali, lakini mchana wa leo nataka nimwambie ya kwamba Yesu Kristo yupo na yeye ndiye anayetumika kuwaponya watu wake, kuwaponya wanaoteseka, kuwaponya wanaosumbukana na magonjwa mbalimbali na vita mbalimbali. Katika jina la Yesu mkutane na Petro na Yohana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka mjue ya kwamba katika maisha lazima tusoe vita. Katika maisha tukubali vita kwamba ni sehemu ya maisha. Ili tukaweze kushinda vita, lazima tujifanye wapusi, tujifanye ambao hawatambui lolote, lakini ndani ya mioyo yetu natambua ni wapi tunaelekea, ni wapi nyota yako inang'aa, ni wapi nyota yako inaangazia. Hapo ndipo utatambua ya kwamba licha ya kuwa napitia hizi vita, licha ya kwamba biashara yangu inasumbukana, licha ya kwamba biashara yangu haiendelei, lakini iko siku moja nitakutana na Petro na Yohana ambaye ataniondoa katika changamoto hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Katika maisha huenda watoto wako wanasumbukana.
Unashinda maisha yako, watoto wako kila mara ni wagonjwa, kila mara unakaramika katika magonjwa. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba Petro na Yohana waonekane katika maisha yako. Petro na Yohana waonekane katika maisha yako na waweze kutendea iliyo haki, waweze kuyaponya maisha yako, na Mungu atasimama upande wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona siku ya leo kulingana na muda sitasonga sana, kwa maana muda pia umesonga, umetupa kisogo. Naomba Mwenyezi Mungu akapate kuwakumbuka. Mwenyezi Mungu awatetee, awapiganie ili mkawe na uzima. Awaondoe katika vile vifungu mlivyo nayo, awaondoe katika vita mnayopitia, maana yeye tu pekee ndiye silaha yetu, yeye tu ndiye pekee ngao yetu, yeye ndiye pekee mlinzi wetu. Hakuna kwingine ambako utakutana na msaada. Bwana asifiwe. Hakuna kwingine ambako utapeleka msaada wako. Kesi yote ya